Nini serikali yetu imefanya hivi, imebadilisha sheria ili majaji na DPP ndio watusimamie sisi taaluma yetu? Kwa sababu wanataka kutucontrol. Wao ndio wanataka kupanga nini nidhamu za wakili. Wao wanataka kutuambia sisi, kutufundisha sisi nidhamu zetu. Hamwezi kutufundisha sisi nidhamu zetu na maadili yetu. Tunajua sisi maadili yetu. Tunajua baina ya haki yetu ya kusema, haki yetu, uhuru wetu wa kusema na maadili yetu ya kinidhamu ya kazi. Kuna tofauti mbili kabisa kwenye hii. Kama nitakupeni mfano, mimi nimepelekwa kwenye kamati ya maadili. Nilivyopelekwa pale, sababu moja ni kwa sababu nilikuwa na tweet. Mimi nikitweet sifanyi tweet kama wakili. Ninafanya tweet kama personal mwenyewe binafsi. Kwa hivyo mnanichukulia haki yangu ya kutoa maoni yangu. Mnasema kama unataka kutoa maoni yako, haki yako ya msingi ya kikatiba ya kutoa maoni yako, basi huna ruksa kwa sababu wewe wakili. No, you cannot do that. Kwa sababu siko mahakamani. Nikitweet mimi siko mahakamani. Basi mtatufuata mpaka kwenye mabaa. Kwa sababu kuna mambo tunafanya kwenye mabaa pia, mtatufukuza uwakili kwa sababu mtu yuko kwenye baa, tuseme kagombana na mwenzake kwenye baa, wamerushiana maneno, utamfukuza mtu uwakili? You cannot do that. Uwakili is a profession na lazima utizame tunavyo behave wakati tunatenda profession yetu. This is the point. Lakini mnatumia maadili politically, na wanaitumia mahakama, wanamtumia DPP, wanamtumia Attorney General politically kucontrol mawakili. This is wrong. Kabisa, it is wrong. Nataka kuongea kitu chengine kidogo kuhusu matumizi mabaya ya mamlaka ya mahakama. Ni kitu muhimu sana, lazima tuangalie haya mambo. Hata ukiwa jaji, umepewa mamlaka makubwa sana. Umepewa mamlaka ya kuhukumu. Hakuna binadamu, ni wachache sana tuliokuwa tumepewa mamlaka ya kuhukumu. Ni Mungu peke yake kwa nyinyi watu wanaoamini dini ndio anaweza kutuhukumu sisi. Basi wewe binadamu umepewa haki ya kuhukumu binadamu mwenzako, halafu unafanya mambo mabaya, unafanya mambo yalokuwa ya kudhalilisha. Basi hata kusema kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hiyo, unamhukumu mtu bila kumsikiliza, bila kumpa haki ya kujitetea. How? Vipi? Hata Mungu kwenye bustani ya Eden alikuwa kaona yote alifanya Eva na Hawa na Adam, kayaona yote, lakini kabla hajawahukumu aliwaita akawauliza, mmefanya nini? Itakuwa wewe kiumbe ulioumbwa na Mungu unashindwa kumuuliza mwenzako umefanya nini? Halafu tunakwenda mahakama ya rufaa, wanakiuka hayo kwa technicality, wanasahau kwamba natural justice imetoka kwenye mfumo wa dini, kwamba kama Mungu anaweza na anaona, Mungu ni anaona kila kitu, anasikia kila kitu, anajua kila kitu na yuko kila mahali kwa sisi tunaoamini Mungu. Lakini aliona vyema nimpe nafasi binadamu ajitetee kabla sijahukumu. Itakuwa wewe kiumbe uliokuwa huna macho, huna mdomo, huna mashikio, manake mashikio yako yanasikia hapa tu. Kikitokea kitu chumba cha pili hujakisikia mpaka uje kuambiwa. Macho yako yanaona hapa mpaka pale tu. Mimi macho yangu siku hizi hayaoni karibu.
Itakuwa wewe binadamu, mdomo wako, kauli yako ukisema hapa haisikiki nje ya chumba hichi au kirushwe kwenye mtandao. We nani? Wewe ni nani kufikiri unaweza kumhukumu binadamu mwenzako bila ya kusikia upande wake? These are things which are serious. Na ni mambo yanakiuka maadili ya majaji, lakini tunaona wanaendelea tu kufanya mambo kama haya. Tatu, nataka kuzungumza kidogo tu kuhusu maneno aliyosema Jaji Feleshi, mwanasheria. Kalalamika hadharani kwamba kwenye miaka 15 wananchi wanazidi kwenda kulalamika kuhusu mambo yaliyokuwa ya kisheria kwa watu waliokuwa hawajahusika. Na anaona haya mambo yanazidi kwenye hii miaka 15. Akamtaja Makonda kwamba watu wanalalamika mbele yake. Hata mimi sipendi kuona wananchi wanarundikana, wako kwenye mistari wanamsubiri Makonda kulalamika. Ni udhalilishaji. Lakini tujiulize, kwa nini kuna udhalilishaji wa wananchi kiasi hichi? Kwa sababu kuna system failure. There is systemic failure. Na solution aloitoa Feleshi ni eti kuunda ofisi nyingine. Si ndio alivyosema ataunda ofisi ili watu waelekezwe vipi kupeleka malalamiko yao. What? Is he suggesting kwamba watu are stupid, hawajui? Sikiliza, wananchi wanajua kuna mahakama, wanajua kuna ofisi ya mkuu wa mkoa, kuna ofisi za wilaya, sijui mkuu wa wilaya, wanajua yote haya, wanajua. Tatizo lao ni kwamba wakienda hawashughulikiwi. Kuna systemic failure. So what are you telling me? What are you telling us? Kwamba you're going to tax us some more ili tuzidi kulipa kodi, hata sisi wengine tuliokuwa hatufanyi kazi, kwa sababu wewe Feleshi umenichukulia haki yangu ya kufanya kazi na wenzako. Alafu ili iweje? Muemploy watu wenu kutufundisha sisi wapi kupeleka malalamiko. Tunajua tatizo sio hilo. Tatizo ni kwamba kuna systemic failure. Watu wanajua kupeleka malalamiko. Inanikumbusha kitu kimoja. Ukiingia ofisi za serikali, ofisi zote kuna sanduku la maoni. Nasema uongo? Ofisi zote za serikali, hata ukiingia mahakamani kuna sanduku la maoni. Lile sanduku watu wanapeleka maoni, wanaingiza maoni yao pale. Hawaingizi maoni kwa sababu hata wakiandika maoni, hata wakisema mara mia, watasikilizwa na mtu. Vitu vinabadilika. Kuna systemic failure. Sio kwa sababu watu hawana maoni, sio kwa sababu watu are stupid. Watu wana akili zao, wana maoni yao na wanaweza, lakini hawafanyi kwa sababu hata wakifanya hambadilishi, hambadiliki.